Upokee fedha hii ikiwa ni mchango wetu, kutambua mchango wako uliofanya katika kulinda rasilimali za Watanzania ya makaa ya mawe.
Nashukuru,
Tunakushukuru sana kwa niaba ya serikali, tunakushukuru sana.
nasema asante mama.
Tutaendelea kutambua mchango wako, hatutokusahau. Tutaendelea kutambua mchango wako na haya uliyoyasema basi tutaendelea kuyatekeleza.
Nashukuru,
Tunakushukuru sana kwa mchango wako, asante sana,
nashukuru TANICO, nashukuru mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya. TANICO, naomba sana mnitunze kama mzee. Sasa hivi umri wangu kama ulivyo, mnilee na mnizike. Nazungumza hapa chini ya mkuu wa mkoa kwamba mnilee na kunizika, mniweke kwenye mstari mzuri. Asante sana mama mkuu wa mkoa.
asante sana.
Mungu awabariki na awaongezee nguvu.
Amina, amina, asante, asante sana, asante. Sasa angeweza kunyamaza asiseme na kutoa taarifa, ule moto ungeendelea kuwaka na yale makaa ya mawe yangeisha na taifa lingepata hasara. Sasa baada ya kumsikiliza yule mzee, kwa kweli nilimshukuru, nikaona kweli huyu mzee ana uzalendo. Mzee ambaye sasa mpaka umempa jina la nini, jina la utani, anaitwa Local GPS, kwamba yeye ndo anajua wapi wapite, wapi kuna makaa ya mawe, kwa sababu yeye ameishi pale miaka mingi na alishuhudia ule moto ukiwaka mwaka 2006 ndo aligundua ule moto. Kwa hiyo nikaona kwamba ni swala la kizalendo sana, huyu mzee ni mzalendo. Kwa hiyo kama serikali inabidi tutambue mchango wake.
Kazi niliyoifanya ilikuwa nzito. Nasema tu kwamba nashukuru.
Yeah.
Asante.
Lakini zaidi ya yote pia ni kushukuru kwa moyo wako wa kusema kwamba ngoja tulitekeleze kipindi hiki kitusivutevute. Huku kutekeleza, niseme tu mzee wangu alilalamika muda mrefu, na mzee Midelo nadhani ni mmoja wa watu walioandika makala nyingi pia. Makala zake mara nyingi angalau kupay attention. Bahati nzuri mama, wewe sikio lako linasikia. Mungu akubariki sana. Na mimi niseme kwamba haya ambaye ameahidi na TANICO ameahidi, sisi tutayasimamia pamoja na mwenyekiti wangu wa kijiji.
Asante.
Tutayatekeleza, lakini zaidi ya yote Mungu akupe miaka mingi na endelee kukupandisha.
Amina.
Asante sana.
Mimi nikushukuru mama kwa hatua uliochukua, kwa sababu niseme hizi ni juhudi zako, bila wewe isingefanikiwa. Na hapa inadhihirisha jinsi gani serikali ya sasa hivi ilivyojipanga kuwatetea wanyonge. Kwa hiyo tunasema tunashukuru sana kwa jinsi ulivyoliona hili swala la mzee wetu Rasha Rasha na malalamiko yote ulivyoyachukulia kwa uzito kabisa, na mpaka hata leo tumefikia hapa hatua ambayo tunasema ni nzuri.
Naomba upokee fedha hii ikiwa ni mchango wetu, kutambua mchango wako uliofanya katika kulinda rasilimali za Watanzania ya makaa ya mawe.
Nashukuru.
Tunakushukuru sana kwa niaba.
Mimi ni Benedict Mapunda Rasha Rasha kwa jina la mabano. Mimi mgodi huu ni mwanzilishi. Uanzilishi wangu upo hivyo. Wakati mkaa unawaka moto, niliyotolea taarifa kuanzia kijijini hadi mkoani hadi watu wa taifa walipofika, nilikuwa mimi. Nimeuangalia moto mpaka ulipozima, nilitolea taarifa wilayani. Mama yangu akiwa Monica Bega alinielewa hilo, na nilipotolea taarifa hiyo nilidhani serikali mbele huko itanielewa kama ni nani nimefanya nini, lakini serikali mpaka sasa hivi inapata faida, inachukua mali inapeleka.
Unaweza ukakumbuka ukatuelezea kidogo uligundua moto mwaka gani?
Mwaka 2006
2006. Ilikuwaje pengine kama mpaka uligundua ilikuwaje?
na mimi nilitoka kwenye kuchunga ng'ombe, nimesaka ng'ombe, nimeona mbele kuna nuka kama mkaa umechomwa. Nilipogundua ona hivyo, ilibidi nisogee maeneo kuna nini. Nilipofika pale niona kama tofali zinachomwa, moto unawaka, si mchezo, moto mkali kijijini.
Kijijini.
Kijijini nikaenda kwenye tarafa, tarafa wilayani, wilayani mkoani, moto nitolee taarifa mimi.
Ndio baadaye wakaja watu kutoka.
Watu kuja kuzima moto, walianza wazima moto. Nikamwambia hapo kuzima moto kwa maji, maana yake miaka mitatu umenyeshewa mvua hauwezi ukazima, inabidi tufanye maarifa. Basi mzee Samkiwa akaamua kwamba akodi manani Saveta achimbe mahali pale tuweke mchanga mpaka moto utakapofika pale, mimi niangalie. Ulipofika pale moto ulizimia pale tulipoweka mchanga.
Ulichukua muda gani kuzima?
Miezi mitatu.
Mlikuwa mnazima na wewe ulisimamia miezi mitatu yote ukiwa nao wataalamu.
Miezi mitatu nilikuwa naangalia mimi tu. Nilikuwa wataalamu walisharudi sasa, wameshachimba kujaza nani mchanga wenyewe walirudi, mimi nilikuwa naangalia kila baada ya wiki.
Kwa maana hiyo baada ya kuzima moto ndipo utafiti ukaja sasa.
Ukaja sasa utafiti, wakanichukua tena kuanzia pale palipowaka moto mpaka kufikia maeneo yote nilikuwa nao mpaka sasa, mpaka baada ya mwisho walipomaliza utafiti.
Na mpaka sasa hivi shughuli ya kuchimba, kuzalisha unayo bado unafanya kazi.
Kuzalisha ninao hapa hapa.
Sasa hivi una miaka mingapi mzee Lasa?
Mimi na miaka 66.
66. Lakini kitaratibu sitakiwa umestaafu.
Iwe ni mstaafu na kazi yenyewe sijaifanya.
Sasa nini sasa kinachoendelea kule?
Kule kinachoendelea mimi kazi yenyewe ndio kama ninavyokuambia, sikuajiriwa haraka, nilikuwa tunafanya kazi hivyo hivyo. Kwa hiyo baada ya kuona wamechelewa nilikuwa nadai na nikasema sasa mniachie nifanye kazi walau nipate hela kidogo ya uzee.
Ni kweli hizo taarifa zipo, na yeye mwenyewe binafsi aliwahi kunisimulia hilo swala, kwa sababu ya mambo ambayo yametokea miaka ya nyuma kidogo. Lakini kwanza niseme tunatambua mchango wake, na ndio maana mpaka sasa hivi yuko kwenye ajira. Yeye ni mzee wa umri wa kustaafu, lakini bado tunamtumia na yupo anafanya kazi, anajitahidi. Kwa hiyo tunautambua mchango wake kwa kina kabisa, na ndio maana tunaendelea kushirikiana naye katika ajira.